Habari, leo kwenye Photoshop nataka niwaoneshe jinsi ya kutengeneza shadow effect kama hii hapa, neno kama hili. Unachotakiwa kuwa nacho ni background yako. Hii background size ni 1080 kutoka hapa juu mpaka hapa chini, na kutoka hapa mpaka hapa ni 1920. Kwa hiyo ninachokifanya hapa, nitaenda kufuta ili tuanze upya. Nitazifuta zote. Unachotakiwa kufanya ni kutype. Utatype tu herufi yoyote. Utatype hivi, then nitalisogeza hapo. Nikishaandika hivi, nachotakiwa kukifanya ni kuduplicate ili tutengeneze neno zima. Nitabadilisha itakuwa H, nita click OK, enter. Alafu nitashika tena alt. Kwa hiyo nitafanya haraka haraka niandike hilo neno. Kwa hiyo neno langu limekuwa limeshakamilika kwa kulitengeneza hivi. Unaona? Nitakachokifanya ili nianyoshe kwenye mstari, nitabonyeza Control R kufanya hizi ruler zionekane, au utakuja hapa kwenye view, utakuja hapa uta click rulers. Nimezitoa, nikiclick tena nitazirudisha hivi. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakuja hapa nitaweka guide hivi. Nikishaweka guide, nachokitaka haya maneno yakae kwenye guide. Kwa hiyo nitasogeza hivi hapa juu, nitakuja na hili nitalishika, nitalisogeza kwa hapa juu hivi. Nitachukua na hii D nitaiweka kwa hapa hivi. Nitachukua na hii nitaiweka kwa hapa juu ya D hivi. Nitachukua na hii W nitaiweka hapa juu hivi. Kwa hiyo hadi hapo iko sawa. Kwa hiyo nitakachokifanya, nita add layer mask kuanzia kwenye S. Nita add hapa layer mask, nitakuja nita click H, nita add layer mask hivyo hivyo mpaka nimalize zote. W sina haja ya kuiadd layer mask. Kwa hiyo nitakachokifanya, kwa vile nataka niweke shadow kwenye S, nitakachokifanya nitakuja hapa nitachagua hii gradient tool. Hii gradient tool unatakiwa hakikishe ni kutoka nyeusi kwenda nyeupe, kwa sababu nafuta, ina maana kwamba hapa juu itakuwa rangi ya mbele itakuwa nyeusi. Kwa hiyo hapa juu unachotakiwa kuzingatia ni kwamba itoke nyeusi kwenda nyeupe. Ikiwa haiko hivyo utabonyeza hapa inverse, umeona? Unaweza kuibadilisha ielekee upande wowote. Kwa hiyo nitakachokifanya nita hide H ili nione S nzima. Kwa hiyo nita click hapa S inapoanzia, nitashika shift, nita click mpaka hapa inapoishia. Kwa hiyo nikiona haijafuta vizuri nitaongeza hivi. Kwa hiyo nita unhide H, nitaficha A, nita select layer mask, nitakuja tena hapa, nitashika hivyo hivyo hivyo, nitakuja kwenye A na yenyewe nitafanya hivyo hivyo, nitafanya hivi, alafu nita unhide. Kwa hiyo nitakuja kwenye O na yenyewe nitaficha W kwanza, utachagua layer mask ya O kwanza, alafu ndo uta click hapa kuvuta mpaka hapa. Umeona? Kwa hiyo ukishamaliza uta unhide na W, kwa hiyo itakuwa hivyo. Kwa mpaka kufikia hapo sasa utabonyeza Control H kuiondoa. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ya kutengeneza shadow kwenye maandishi kwa kutumia Photoshop kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kulike ili uendelee kupata tutorial zinazoendelea kuja kupitia channel hii. Asante.